Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Leo ni tarehe 26 Desemba ya mwaka 2023. Tunaweza kusema ni Boxing Day. Happy Boxing Day kwa wote ambao wamebahatika labda kupata zawadi katika siku yao ya Christmas. Bwana mtazamaji wa Bongo 5, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Na kutakia bwana Happy Boxing Day popote pale ulipo. Jukumu langu leo bwana ni kukusogezea update mbalimbali za kimichezo popote pale ulipo. Najua tupo katika msimu wa sikukuu, lakini pia tupo katika dirisha la usajili bwana. Kwa upande wa Young Africans, Yanga ina mpango wa kushusha wachezaji wawili mpaka watatu katika dirisha hili dogo la usajili. Yanga bwana ina mpango wa kuongeza wachezaji wawili mpaka watatu, na taarifa ikufikia bwana wananchi kwamba uongozi wa Yanga hauna mpango wa kusajili wachezaji wengi kupitia dirisha hili dogo la usajili baada ya kukamilisha usajili wa bwana mdogo kutoka visiwani Zanzibar Shekan. Na kama unavyoona katika mechi ya juzi ya watani wa jadi, mchezo wa under 20 kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambao Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Bwana mdogo huyu kutoka visiwani Zanzibar Shekan, unaweza kuona kwa mara ya kwanza akionekana na kuweza kufanya vitu vikubwa, kwa maana usajili wa Young Africans ambao wameanza kuufanya bwana unaonekana kulipa, lakini pia ongezeko la wachezaji wapya wataosajiliwa ni hivi karibuni, kwa maana Yanga ina mpango wa kushusha wachezaji wawili kwa mujibu wa uongozi wenyewe wanasema hautashusha wachezaji wengi sana kwa sababu katika dirisha dogo mara nyingi huwezi kupata wachezaji wenye ubora sana. Kwa hiyo kuna wachezaji wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Young Africans, lakini miongoni mwa jina ambalo limetajwa zaidi kujiunga na Young Africans ni Manu Bola Robota mwenye miaka 23 kutokea Lupopo, timu ya DRC Congo. Winga huyu machachari na hatari kabisa ambaye inasemekana muda wowote Young Africans wanaweza wakapata huduma ya huyu mchezaji. Manake mazungumzo kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa mchezaji pamoja na upande wa Young Africans yakiwa yanaendelea, lakini tunaambiwa miongoni mwa wachezaji hao ambao mpaka sasa hivi ni asilimia 60 labda kujiunga na Young Africans ni winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Epigodi Msuva ambaye kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinasema tayari amesha saini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia Young Africans. Wapo baadhi ambao wanamwandikia Msuva bwana, karibu tena Tanzania, lakini wapo ambao wanaamini Msuva yupo kwenye meza ya mazungumzo ya kujiunga na Young Africans. Tunaona katika msimu uliopita wapo ambao walisema tayari ameshamalizana, lakini tukaona baadaye ameenda ametumikia kule Kabile JS Kabylie ambayo amevunja nayo mkataba, lakini Young Africans wana mpango wa kuongeza, manake walikuwa kwa mujibu wa mahitaji ya Young Africans wanasema wanahitaji winga, kiungo mmoja pamoja na striker, lakini kwa upande manake unaona sasa hivi kwa upande wa kiungo, kwa maana washamsajili bwana mdogo kutoka visiwani Zanzibar kwa maana Shekan, lakini sasa hivi manake winga pamoja na mshambuliaji unaweza kusema Simon Epigodi Msuva yuko pale, lakini tunaona kwa upande mwingine inasemekana Young Africans baada ya mshambuliaji kutoka Simba Sports Club Moses Phiri kutuma barua ya kuomba kuondoka rasmi ndani ya klabu ya Msimbazi, wameonyesha interest ya kuvutiwa naye huduma ya mchezaji huyo Mzambia. Bila shaka kama mambo yote yatakwenda vizuri basi katika wale wachezaji ambao maingizo mapya katika dirisha hili dogo wanaotarajia labda kuweza kusema wachezaji hao kuwasaini, inawezekana ikawa ni hao, kwa maana Moses Phiri, Simon Msuva au anaweza akawa ni Robota, lakini pia Shekan tayari ambaye amesha saini, kwa maana yake maingizo mapya kama kwa mujibu wa taarifa ya uongozi inasema kwamba wachezaji watatu ndio wanatarajia kuongeza. Bwana mtazamaji wa Bongo 5, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, nikutakie bwana Happy Boxing Day na eli ya mwaka mpya popote pale ulipo. Muito obrigado, joga bonito football.